Mambo mawili matatu ya kuzungumza leo. Kwanza ni mjibu mzee wangu kutoka Omani 4A9. 4A9 si kwa niaba ya watu walioathirika tu. 4A9 wanatumia watu wenye matatizo mbalimbali, na ukienda kwenye YouTube yetu TR4 Media utaona watu mbalimbali wanaotumia dawa ya 4A9 wenye matatizo mengi na wamepata mafanikio makubwa. Kwa nini muda mrefu unazungumzia sana virusi kuliko magonjwa mengine? Jibu lake ni rahisi sana mzee wangu, tunafanya hivyo kwa sababu kuu moja. Ndoto yetu au dhamira yetu ni kuwa na sehemu pana ya kuzalisha dawa hiyo na igundulike, yani ifahamike katika ndani na nje ya taifa letu. Kwa hiyo muda mwingi kulizungumzia hili ni kuandaa watu kisaikolojia, hata tutakapoliibua hasa rasmi kwa kishindo lisiwe geni kwenye masikio ya watu. Hatufanyi kwa bahati mbaya au hatufanyi kwa maksudi, tunafanya kwa maksudi kabisa kuwa tunaona wapi tunapoelekea. Kwa hiyo kuzungumzia sana hilo ni kuandaa watu, litakaporipuka basi watakuwa niliwahi kusikia au niliwahi kuona. Hiyo ndo dhamira na ndiyo makusudio yetu. Kwa hiyo TR Msigwa anazungumzia sana sehemu kuu yenye utata. Ninafahamu fika kuna wenzetu wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, Wanyarwanda, Warundi, watu wa Malawi na kadhalika, hususan Afrika kwa upana wake. Kuna baadhi wanapenda kujifunza, kuna baadhi hawapendi kujifunza, kuna baadhi wanaamini kila kitu kizuri kinatengenezwa na mtoto wa China, mtoto wa Marekani, mtoto wa Canada, na wamezoea hivyo na wameamini hivyo. Tizama mfano mdogo sana, mtu anasimama kwenye bunge lake, bunge la taifa lake. Huenda katika bunge hilo lugha anazungumza ni ya kwao, lakini anazungumza bila aibu kabisa, anakuambia sio lugha ya kitaalamu, lugha ya kitaalamu ni ya Waingereza. Lakini mtizame wa Korea, mtizame Mkorea, mtizame Mchina, ni kudhihirisha wazi kuwa mmetawaliwa kifikra na watu wa namna fulani. Lakini kama ni utaalamu tu, Ujerumani kuna wataalamu wazuri na mataifa mengine wana wataalamu wazuri, Irani wana wataalamu wazuri, lakini kwa sababu mlitawaliwa na watu fulani na mnaamini wao ndio wataalamu, kwa hata ukisimama kwenye chombo cha taifa lako bado unaona lugha kitaalamu ni lugha ya watu wengine. Hili nalo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tunaposema tunajifunza kuona namna gani tunapoteza ule mstari, tafsiri yake tunategua kitandawili ambacho tunaamini kuna watu hawatuamini. Lakini kwa nini tutumie nguvu nyingi? Kwa sababu anayeumwa ndio anayetafuta matibabu. Akiitafuta dawa hiyo, akipata mafanikio, atamwambia mwenzake, ataeleza. Kwa mfano leo asubuhi nimeamka na washa tu data, naona message inaingia, mtu kapiga video namna gani anarekodi na mstari umepotea, katumia dawa kwa muda mchache sana, ambayo najaribu kujifunza kila baada ya muda, na inatoa majibu kwa haraka zaidi. Kwa yule ukimwambia TR Msigwa hawezi, atakushangaa kwa sababu ameona na kilichomsukuma ni tatizo alilokuwa nalo. Lakini kama huna tatizo hutoona tabu kusema bwana hii kitu haiwezekani, kwa sababu wewe huna tatizo. Anayetafuta ufumbuzi ni mtu mwenye tatizo. Asiyekuwa na tatizo anatafuta ufumbuzi wa nini? Kwa hiyo ni namshukuru sana mzee kuniuliza, na mimi nafarijika na nazungumza na watu wengi wenye mataifa mbalimbali wenye shida mbalimbali, wanajaribu kuwasiliana na mimi Nami naweza nikazungumza kile ninachokiamini na ninachokijua ili kuweza kusaidia na kuelekeza matatizo mbalimbali katika safari yetu ya ufumbuzi wa matatizo katika safari ya maisha. Kwa mazungumzo yangu ya leo si mapana sana au sio makubwa sana. Ni kutaka tu kuonesha kuwa 4A9 inakwenda kwenye sekta nyingi au kwenye maradhi tofauti tofauti, na ndio maana tunasema pasipo shaka yoyote tumefanikiwa. Hatukutengeneza dawa inayokwenda kuwa mbadala wa kinga ya asili. Hatukutengeneza dawa kuwa mtu akiacha dawa hiyo anadhurika. Hatukutengeneza dawa namna hiyo. Tumefanikiwa kuliko wenzetu kwa sababu tumetengeneza dawa ambayo mtu anaweza akaiacha wakati wowote na asipati madhara, na anaweza akatumia wakati wote asipati madhara. Kitu ambacho hatujafanikiwa na lazima tujipange. Huwezi wewe ukawa na mtaji wa 10,000 ukaenda kushindana na mtu mwenye mtaji wa milioni 1. Haiwezekani. Waafrika walio wengi waliamini kabisa ukiwa na mistari miwili haiwezi kuwa mmoja, na mamlaka zikaaminishwa hivyo na zikaamini hivyo. Kwa itachukua muda, utachukua muda. Tutoe mfano katika corona. Bado kuna mtu mmoja yeye alikuwa anaamini hata ukipiga nyungu unakwenda kuharibu mfumo wa hewa. Ni Mtanzania. Lakini imani yake na taaluma yake amemezeshwa vitu vingine na amevikariri na ameamini hivyo ndio bora zaidi kuliko vitu vingine. Leo tizama nchi za wenzetu zinavyopata matatizo kuhusu swala la corona. Lakini tizama Watanzania hao wako free kwenye mabasi, wanajazana kwenye mabasi, kwenye soko, maisha yanaendelea, hakuna tatizo lolote kwa sababu waliamini wanaweza. Kwa hiyo kuna watu bado hawajapata uhuru wa kiakili. Ana shahada, ana degree, ana master, lakini ukitizama akili yake bado haijawa huru. Kwa hiyo unapokwenda kwa watu wa namna hii lazima utumie akili ya kutosha. Matumizi ya akili yako yawe sahihi, yafanye kazi kwa ufanisi. Bila hivyo huwezi kupata mafanikio yote. Huwezi leo kusimama kuambia watu umepata dawa ya HIV. Hakuna kwanza mtu atakuelewa, kwa sababu waliaminishwa tofauti na wakaamini hivyo. Mbaya zaidi, kama nilivyozungumza jana, nilisema watu wengi walishindwa kufanya research ya vipimo. Na hapo ndo ninapomshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kutengeneza barabara ya kujua wenzangu walikwama wapi na nifanye nini ili niweze kupita eneo hilo. Kuna walio, kauli nilizungumza katika takriban vipindi viwili vitatu nyuma, kuna walioambiwa na wakaheshimu na wakaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative, na wakatengeneza sababu nyingi sana, na wazungu wakawafundisha hata maprofesa wetu, ukiwa damu yako haikuambukizwa ina sildi, na wakaamini hivyo. Mimi huwa nasema kitu kimoja muhimu sana. Si vibaya kumwamini profesa au daktari yoyote yule, si vibaya, ni jambo zuri, lakini yule ni binadamu. Jipe fursa na wewe kutafiti kile ulichofundishwa, unaweza ukakijua maradufu ya pale ulipofundishwa. Lakini ukiamini alichosema mwalimu ndo hicho hicho. Ndio maana nchi nyingi za Afrika tuna maprofesa wengi, tuna waalimu chungu nzima, lakini maisha yetu ni ya ujanja ujanja tu. Yaani unaona kabisa sehemu wako wasomi hawana wanachofanya. Porojo ni nyingi, ujanja ujanja ni mwingi. Ndio maana hatufikii katika malengo, kwa sababu sisi tumekaririshwa vitu na sisi tunavizungumza. Kama mzee mmoja alivyoenda enzi za Loliondo, aliulizwa tena waziri, uone hapo ndo utaona Waafrika wakoje. Waziri anaulizwa kwa nini unakwenda? Anasema nimeona watu wanakwenda na mimi nakwenda. Huyu ndo kakabidhiwa taasisi, ana uelewa huo. Asiokabidhiwa taasisi atakuwa na uelewa upi? Na huyo ndo kasoma, amemaliza, ameaminiwa na amepewa ofisi anayeongoza. Uelewa wake uko hivyo. Kwa hiyo katika swala hili, kama alivyonijibu rafiki yangu kutoka Zanzibar, ananiambia bwana, twende taratibu, tunafanya kazi na Waswahili. Mimi ni subutu kumwambia sisi tuko ndani ya Waswahili na hatuwezi kupinga huo Uswahili, lakini mimi naamini Kwa uwezo wa Mungu hatuna muda mrefu, hatuna muda mrefu, na sio lazima ufanye kazi Tanzania. Unaweza ukaenda kufanya kazi Kenya, unaweza ukaenda kufanya kazi nchi yote ya Afrika, nchi ambayo unaiona wana mtazamo tofauti, wana jitihada za maksudi za kutoka hatua A kwenda hatua B. Unaweza ukaenda kufanya kazi katika taifa lolote tu, ili mradi uheshimu taratibu na sheria za taifa hilo. Unaweza ukaenda na ukafanya kazi na maisha yako yakawa mazuri na watu wakaja. Kama rafiki yangu mmoja Msomali aliniambia Kenya, akaniambia TR Msigwa unapata kazi bure tu, njoo Kenya mchukue mzungu mueleze hizi habari. Akija yeye katika nchi za Afrika atakubalika hata kwa sababu ni mzungu, lakini wewe Mwafrika inakuwa ngumu zaidi. Maneno mengi sana nayasikia, namshukuru Mungu hayanipotezi katika dhamira na makusudio ya safari ya ndoto yangu. Nasikia mengi sana, naambiwa mengi sana, na kuwa mtiifu na msikivu kwa kuyasikiliza, lakini sitetereki katika ile dhamira na maarifa na kumtanguliza Mungu mbele. Ndio maana nafikia leo napata faraja, mtu ananiambia nimetumia dawa kwa muda mchache, naona mambo yangu yanakwenda vizuri. Kwa hiyo jina la Msigwa kila kukicha linazidi kwenda mbele zaidi kutokana na kile tunachokifanya. Kwa hiyo tutaanza utaratibu mwingine, kama Mungu atatujalia tutafika mwaka mwingine, ili tuone namna gani tunaongeza kasi kuweza kuendelea kufahamika zaidi na kujulikana zaidi na kile tunachokifanya, ili jamii ya watu wengi zaidi waweze kukiona na wapate tija ya hilo tunalolifanya. Nimalize mazungumzo yangu machache kwa kurudia kauli niliyoanza nayo mwanzo baada ya kuulizwa na raia kutoka Omani, kwa nini TR Msigwa muda mwingi unazungumzia HIV? Kwa nini uzungumzie sukari? Kwa nini uzungumzie kansa? Kwa nini uzungumzie madonda ya tumbo? Kwa nini uzungumzie vitu tofauti tofauti? Wewe uko kwenye umakini wa HIV. Nirudie tena kulijibu na kumaliza mazungumzo yangu machache. Ukienda kwenye YouTube yetu utaona watu wa Morogoro walivyopata mafanikio na watu wa sehemu tofauti tofauti wamepata mafanikio kwenye maradhi tofauti tofauti. Lakini tunaendelea kulipa kipaumbele hili na kulifafanua hili na kuendelea kulipigia kelele hili ili watu walielewe, kwa sababu tuna dhamira ya kuhakikisha tunakuwa na sehemu pana zaidi inayofahamika duniani na watu wataheshimu sehemu hiyo. Ndio maana tunalizungumza hili kwa nafasi kubwa, ili watu wawe na hiyo idea kichwani mwao kuwa kuna kitu fulani kinaweza kikatokea na kikawasaidia walio wengi sana. Leo tumeambiwa na wakubwa, sijajua takwimu ya mwaka unaoanza au mwaka huu, lakini wakubwa walituambia ni watu 72,000. Angalia kutoka watu wanapima CD4, wanapima vitu vingi katika mwili wa mwanadamu, ni miaka takriban 30. Inawezekana ukawa unapimwa, lakini utapewa taarifa kwa muda wa miezi 6 au mwaka. Wasomi wa ndani wamepambanaje na virusi vinaoleta ukimwi kwenye jamii husika? Tofauti ya ARV ni dawa gani nyingine mbadala inayotumika na kupambana na maradhi yanayoleta ukimwi? Kwa hiyo kama unafikiri kwa upana zaidi, lazima utafute jawabu kwa niaba ya kuleta furaha kwa Waafrika wenzako, kwa kuleta furaha kwa raia wenzako, kwa kuleta furaha kwa ndugu zako. Huwezi kuwa na elimu nzuri pana yenye tija, lakini ndugu zako hawanufaiki. Unaposema ndugu, lazima uzungumzie undugu wa kitaifa, undugu wa Kiafrika. Lazima ufikie hapo ili uweze kutoka hatua A kwenda hatua B. Kwa sababu hatujiamini na hatuna ndoto, ndio maana tunaendelea kuvipigia upatu vyombo au vitu vinaotengenezwa na watu wengine, kwa sababu uwezo wetu wa kufikiri, uwezo wetu wa kutengeneza ni mdogo. Yule anayeweza, anaonesha jitihada, anaweza akatokeza watu kukebei, kukejeli au kubisha, kufanya nini, lakini kwa mtu makini hatetereki akiwa katika ndoto yake, katika safari yake, anaamini alipotoka na alipo na anapokwenda panaweza pakawa na tija nzuri kwenye jamii husika.
Mimi namshukuru Mungu na marafiki wengi sana katika mataifa ya Uingereza, Marekani, Ujerumani, katika mataifa ya Kiarabu, kutokana na kusikiliza kwa umakini yale yanayozungumza na kufuatilia na tija inayopatikana kutokana na kutumia dawa ya 4A9. Inanipa faraja na inazidi kunipa moyo wa kuendelea kuielezea 4A9 faida zake kwenye jamii, kwenye afya ni vipi, ili iweze watu wengi kuielewa na kuitumia ili waweze kupata mafanikio makubwa. Nina marafiki wengi sana ndani ya Afrika kutokana na dawa ya 4A9. Kwa hiyo nitaendelea kuizungumza, nitaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie ile ndoto ikamilike, ili tuweze kuhakikisha tunaleta furaha na faraja kubwa kwa dada zetu wanaotaka kuolewa, kaka zetu wanaotaka kuoa, watu waliotengana kwa sababu ya mistari miwili. Jawabu hilo lipatikane ili furaha iendelee katika maisha, na maisha yenyewe mafupi haya ni miaka 70, miaka 80. Kwa hiyo haina haja ya kuishi na kero na matemperature kwa sababu mwili wako umezalisha antibodies zinazotambulisha kuwa mtu ni HIV au mtu huyu ana tatizo fulani katika mwili. Lazima tujifunze na tuendelee kupanua wigo wa fikra katika kupambana na changamoto zinazotukabili kwa kufanya ndugu zetu waendelee kuwa imara zaidi katika safari ya maisha. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.